Mambo vipi Tanzania? Karibu kipindi chako cha MiniBuzz. Kama kawaida tuko mtaani, tuna mada mbili za moto moto kwa ajili yako. Mada ya kwanza tunaangalia mabadiliko ya hali ya hewa na tufanye nini kuzuia tatizo hili. Ya pili Masai,
Mada ya pili nasema kwamba je, ni kweli wanaume wengi ni wagumu wa kuomba msamaha kwa wenzao wanapowakosea? Mimi nibatoa hoja.
MiniBuzz toa hoja.
Hii ni MiniBuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
tuwe moja kuingia kwenye MiniBuzz. MiniBuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. MiniBuzz.
Karibu karibu Tanzania kwenye wasaa mwingine wa kusikika kwenye kipindi cha MiniBuzz unachokujia hapa Star TV, kipindi ambacho kina nia kuwapa Tanzania fursa kujadili masuala muhimu yanayohusu maisha yao, masuala ya kiuchumi, ya kisiasa, changamoto kwa nazo kama taifa, tumetoka wapi, tunaenda wapi, na taifa tunalotaka liwe tunalijenga vipi. Kwa hiyo karibuni sana, tuwe pamoja. Jina langu Dario Kijo, kipenda niite mtumishi, kwa sababu niko hapa kuhudumia na kufanya vipindi ambavyo vinalenga kumuinua Mwafrika na Mtanzania. Mwenzangu
Naitwa Masanyo Tambufu, mzee wa kukesha kama teksi. Ninakesha kama teksi, nalala nje, kazi ya ulinzi.
Safi sana. Kipindi kimeanza, mapumziko mafupi, tukirudi tutapata maoni ya Tanzania kwenye yetu ya leo na mtajua yapi tunajadili na hoja zao zikoje. Tunarudi.
Huwa ninapata hofu kila ninapopanda jukwaani.
Usijali, ikitoka moyoni kila mtu atakupenda.
Kinachonituliza kumbukumbu za wote walionifikisha hapa.
Oh, jiamini, jikubali na ufanye kweli, ondoa woga moyoni na ufanye kweli. Historia inawakumbuka walofanya kweli. Sasa ya wafanya kweli purukuta kila siku, yeah. Nyata kata zigidage soto.
Leo umekamua?
Lakini bila nyie siwezi kuwa mimi.
Ndio.
Tusker, fanya kweli.
Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz, wakati wa mada ya kwanza sasa umefika. Masai, tunaongelea nini leo?
Mada yetu ya kwanza kama kawaida inasemaje? Kwamba je, tunafahamu kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa na Tanzania ina mpango gani kuhusu kudhibiti mabadiliko hayo ya hali ya hewa?
Safi sana. Siku hizi kuna mambo mengi ambayo tumeanza kusikia zaidi na kuelimika kuhusu masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, mabadiliko ya hali ya hewa.
Ndio.
Ukienda vijijini wanakuambia mvua zilikuwa zinanyesha wakati fulani, sasa hivi zimebadilika zinanyesha wakati ule.
Ndio.
Lakini nataka kuingia ndani zaidi, je, Watanzania wanajua yanayotokea na yanayosababisha dunia sasa hivi na
Kijijini mpaka mvua simba izae ndio mvua inyeshe.
sawa, lakini mada tunayojadili yetu sio hiyo ya simba mtoto sio anazaliwa ukiona mvua na jua sijui.
Ndio. Ndio.
Tunaangalia zaidi mabadiliko ya tabia, joto kuongezeka, kina cha mvua kuongezeka na kuwa muda tofauti, misimu kubadilika, kipindi kilichokuwa zamani cha baridi kinakuwa cha joto, cha joto kinakuwa cha mvua.
Ndio.
Hebu tusikie maoni. Dada, hii kuna mabadiliko yoyote ukiangalia Tanzania yako unaifahamu miaka 10 iliyopita na sasa hivi?
Joto lilikuwepo, lakini kuna msimu wake, kuna msimu wa mvua, kuna msimu wa joto.
Na sasa hivi misimu imebadilika au iko vile vile msimu?
Tuseme sijui haijabadilika, tuseme imebadilika, hata hatujajua bado.
Brother unasemaje?
Na hata nawe mgeni kama
Mi naona swala hili linatokana sana kutokana na shughuli za binadamu. Mfano labda uchomaji mikaa, kuna ile shughuli za ukulima.
Nice.
Mfano mtu anataka kuandaa sehemu kwa ajili ya kilimo, kwa hiyo inatakiwa akate miti ile eneo lile. Sasa ile eneo likishabaki wazi, inasababisha eneo jua kuwaka kwa kiwango kikubwa sana, kusababisha eneo kujaa joto. Pia swala lingine linasababishwa na uongezekaji wa viwanda nchini au duniani. Kuna zile nchi ambazo tunaita nchi za dunia ya kwanza, kwa teknolojia, kwa sababu imekuwa kuna idadi ya viwango au viwanda vingi ambayo inasababisha na nini, uzalishwaji wa moshi mkubwa ambao unakuwa umechanganyikana na kemikali.
Naam.
Ndio.
Wewe ni mtaalamu wa mambo ya afya ya hali ya hewa.
hiyo inawasaidia kuvuta sigara. Ukikaa kwenye ile moshi tu basi
Utakufa. Shusha watu alafu mada endelee.
Tumerudi, tumeshusha watu sasa, mada inaendelea, tunaangalia swala ambalo linasema mabadiliko ya hali ya hewa nchini, na je, Watanzania wanafahamu mabadiliko haya? Wakati mwingine tunaita mabadiliko ya tabia nchi ili uweze kuelewa.
Ndio.
Brother, umeona mabadiliko yote ya mfumo wa hali ya hewa nchini kwetu katika miaka karibuni, miaka 10, 15 iliyopita?
Na mabadiliko kwamba ni kweli joto limeongezeka, lakini nafikiri sababu wenzangu wameshaeleza na huyu mwenzangu nafikiri ameeleza vizuri sana kwamba kweli mabadiliko yapo, na mabadiliko alivyoeleza yametokana kutokana
Wewe mabadiliko gani umeshtukia, umeona?
joto limeongezeka, misimu ya mvua imekuwa ni tofauti na zamani. Kwa hiyo hayo ni mabadiliko.
Sauti.
Kutokana na teknolojia kuongezeka au kuongezeka kwa viwanda, kutokana na kuongezeka kwa viwanda, kwa hiyo unakuta moshi kama moshi, yani gesi tuseme, ambayo imechanganyikana na kemikali na yenyewe inachangia sana kubadilisha mambo ya tabia nchi. Kwa hiyo kumekuwa na mabadiliko yapo, joto limeongezeka, hata nyakati zile za mvua kidogo zinakuwa zinabadilika.
Dada hapo.
Pale.
Mama.
Mabadiliko yapo kwa sababu yani nadhani hali imekuwa imebadilika kutokana na ukataji wa miti na utunzaji pia wa mazingira. Hiyo sasa imesababisha kwamba inakuwa hali inakuwa joto, na wakati mwingine pia inasababisha kuwa jangwa na inasababisha kwamba mvua zinakuwa zinanyesha wakati hazina mwelekeo yani.
Inatuathiri vipi hii brother kwenye kona?
Kiukweli mabadiliko yapo kwanza, kwa sababu hata mlima Kilimanjaro barafu imeanza kupungua sana sasa hivi, na ni kwa sababu ya la kwanza shughuli za kibinadamu, la pili ni hizo heavy industry kama alivyoelezea mwenzangu, lakini viwanda vikubwa hatuwezi kuvikwepa kwa dunia ya sasa.
Ndio.
La msingi tu ni kutafuta swala mbadala, mfano kama ukataji wa miti ovyo kwa ajili ya mikaa. Tuna gesi sasa hivi mfano katika nchi yetu Tanzania, ingefaa zaidi tutumie gesi.
Sisi ndio tunachafua hewa zaidi.
Of course lakini bado bila viwanda vikubwa tusingeweza kuwa na magari, tusingeweza kuwa na hizo smartphone na kadhalika, vitu vingi ambavyo vinatusaidia.
Kumbe inapikwa hapa hapa nchini.
Lazima tukate kona kadri dunia inavyokwenda. Kwa hiyo kwenye swala la kukataza viwanda vikubwa hatuna jinsi, lazima ndio dunia sasa tulivyo.
Brother hapo unasemaje?
Oh, katika kuondoa tatizo hili kweli mimi nakiri kwanza, ongezeko la joto duniani limeongezeka na vipindi vya mvua au majira havijakaa sawa kadi vile kipindi cha nyuma vilivyokuwa.
Ndio.
Sasa tumepata madhara mengi na hususan ndo tumefunguka macho kipindi hiki hapa. Kwa hiyo swala kubwa sana ambalo dunia inasisitiza sana ili kuondokana au kulipunguza hili tatizo ni kupanda miti. Kwa sababu miti inasaidia sana kuweza kunyonya ile gesi chafu na kupunguza uharibifu wa ozone layer. Kwa hiyo basi hiyo ndo nadhani itakuwa njia pekee sana.
Wakati wa kuzama ndani umefika. Hebu tuzame ndani tusikie mtaalamu afu turudi na kuongea na Watanzania.
Jina langu ni Mhandisi Matthew Matimbwi, ninafanya kazi na taasisi ya Tanzania Renewable Energy Association kwa nafasi ya katibu mtendaji. Mabadiliko ya hali ya hewa ni hali ya ambayo zile hali za joto kuongezeka na pia inasababisha hali ya mvua na pia majira mbalimbali kubadilika. Mabadiliko ya hali ya hewa yanatokana na shughuli za kibinadamu na hasa shughuli zile ambazo zinazoleta uharibifu wa mazingira. Kitu ambacho tunachokiweza kukiona moja kwa moja ni kuzalishwa kwa hewa nyingi ya ukaa ambayo inaongeza joto, na hili joto linapoongezeka kupita kiwango cha kawaida ndipo kinasababisha hali hii tunayoita mabadiliko ya hali ya hewa. Miti ni mimea ambayo inatusaidia kupunguza hewa ya ukaa, na tunapochoma miti ndipo tunapozalisha hewa ya ukaa iliyo nyingi. Na nchi inapokosa miti, pia hali ile ya hewa inabadilika, kwa sababu miti inachangia kwa sehemu kubwa sana Kutunza hali ya hewa ya asili. Ni Watanzania wachache sana wanaofahamu kuhusu swala la mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kufanya juhudi ya kuleta uelewa kwa Watanzania. Serikali yetu ya Tanzania ina mpango kazi wa kuweza kudhibiti mabadiliko haya. Madhara ya mabadiliko ya hali ya hewa yanaonekana kwa kuongezeka kiwango cha joto. Mfano, unaona mlima Kilimanjaro sasa unapoteza theluji kwa ajili ya kupanda kwa kiwango cha joto. Na pia majira ya mvua sasa hivi hayaeleweki. Wakulima wengi hawawezi kutambua ni wakati gani wa kupanda mazao. Na haya yote ni sehemu ya madhara ambayo yanaonekana katika jamii.
Zama ndani tumeiona, Samada inaendelea.
Mabadiliko yapo kama alivyozungumza wenzangu hapa. Mvua zimekuwa ni mvua zinakuwa hamna, afu jua na kwa joto linazidi kuongezeka. Lakini katika kutoa hiyo hali kama ulivyosema, unajua kama dampo zimekuwa ni nyingi sasa hivi, ukiona kuna maplastiki yanachoma ovyo, inasababisha moshi na kuleta hali hatari. Sasa kusema kupunguza hiyo hali ni kuweka recycle system. Tujue namna gani kama council hivi wanaweza ka form kitu kama vile recycle systems. Kama watu wanaweza kuwa tukawa na sehemu fulani ya kutupia zile dump, then tunakuwa tunachukua zile dump zinarudishwa katika viwanda husika, hizo
Ndio.
Sawa.
kutusaidia zaidi.
Kwa hiyo tumeingia sasa kwenye suluhisho. Umesema recycling ambacho ni kitu kizuri. Wenzetu nchi ya Finland wanachukua uchafu na kuchoma na kubadilisha kwa umeme.
Ndio. Wanachoma
Ndio.
Kwa hiyo imefika wakati wananunua uchafu kutoka nchi zingine kama Uingereza kwa ajili ya kutumia uchafu kutengeneza umeme, kupunguza uzalishaji wa
takataka.
sumu ambazo zinaathiri mazingira. Hiyo ni yote katika ku exactly.
Watu wananunua uchafu kweli, kila kitu ni hela dunia.
Miaka nakumbuka kama ni sio 92 au 94 pia tu walisign kitu inaitwa Kyoto Protocol.
Ndio.
Kyoto Protocol ilikuwa ni mkataba wa kupunguza kukubaliana kupunguza sumu zinazotokana na viwanda ambazo nchi zilisign. Nakumbuka Marekani hakusign hiyo kitu.
Kupunguza sumu.
Yaani kwamba ulikuwa unakubali kwamba utakata kwa matumizi emission ya gesi kwa asilimia fulani.
Ndio.
Kwa nchi nyingi sana, nakumbuka hata Tanzania tulisign kwamba sisi tutakuwa waangalifu katika masuala ya viwanda.
Tanzania nani Marekani akaweka vigogo.
Kidogo akachelewa, sio kama sasa hivi atakuwa amesign. Kwa hiyo dada, suluhisho tufanyaje kama Mtanzania wa kawaida kabla hujatuacha?
Ndio. Ndio.
Tufanye nini?
Yani solution kubwa ni swala kubwa mimi nililiona ni swala yani ni miti.
Miti zaidi, tupande miti.
Miti zaidi, tupande miti na kila mtu awe mwadilifu kwa mwenzake, yani kuwe kama kuna kauli mbiu fulani, yani watu wawe Watanzania wawe waelewa wapandaji wa miti na tuache kukatakata miti ovyo.
Punguza tu ukataji wa miti na ikiwezekana tuhamasishane kupanda miti, inaweza ikatusaidia. Lakini tukisema
Miti, lakini unaweza kuwa na miti na maviwanda yenye sumu, magesi, mnachoma plastiki.
swala la kiwanda kama alivyotangulia kuzungumza mwenzangu ni kwamba hilo swala halikupeki.
Mimi nadhani suluhisho bwana, wengi wenzangu washachangia na ya msingi sana.
Aha.
Cha msingi mimi nadhani serikali iwe imara kusimamia swala kama hili, itafanikiwa kama watu wa kujitolea.
Lakini nyie wananchi sio kwamba mnaona kwamba kwa sababu mimi nitakufa nitaondoka, acha joto liongezeke, mimi nichome plastiki yangu hapo. Yaani tuna ile kujali kwamba mabadiliko haya yanatokea.
Sasa usipojijali wewe, nani atakujali? Kwanza jijali mwenyewe ili mwenzi mwingine naye akujali.
Mara mwisho wewe umeongelea mada au umefanya chochote kupanda mti ni lini? Hebu uwe mkweli.
Mimi mara mwisho na miezi 3 nyuma nimepanda mti Mbeya.
Yeah. Umepanda mti? Wewe mara mwisho lini? Naona. Brother.
Mimi hata jana nimepanda.
Ah, brother, wapi wapi?
Kweli.
Habari ndio hiyo.
Wapi umepanda?
Upande mti kwenye lami.
Kibamba kwa maji
Kwenye lami.
Kwenye shamba lako.
kwenye shamba langu.
Naona sasa huyu kwa sababu ni shamba hii miti.
Ndio.
Yeah. Tumesikia mada ya kwanza, wengi tumeonyesha uelewa mkubwa sana kuhusu masuala ya mabadiliko ya hali ya hewa.
Ndio.
Nadhani wengi tumegusia vizuri kwamba miti ipandwe, na tunavyozidi kupanda miti inasaidia kupunguza hewa chafu ya carbon dioxide, lakini matumizi maisha ya kila siku tunayofanya kutafuta nishati na nini, wakati mwingine inaathiri hali ya hewa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kujaribu kutafuta njia zingine, njia mbadala za nishati za kupata umeme, kama wenzetu Norway wanaotumia uchafu, wanachoma uchafu wanaubadilisha kuwa umeme, mpaka wanaagiza nani uchafu kutoka nchi zingine.
Ndio. Mimi sasa nashindwa kushangaa kwa sababu makati nilisikia kwamba watu tupande miti. Nichukua ndugu zangu wote tunapanda kwenye miti, tunakaa juu kutwa mzima mpaka miguu anatetemeka. Tunateremshwa, tunaambiwa sio kupanda hivyo. Mjini huku watu wanasema kule kijiji wakikata miti hali ya hewa anabadilika. Huku mjini watu wanakata makopo, inaokota kopo kutwa.
Sasa hiyo kopo ikilokotwa si ndio mzuri isichomwe? Sasa mbona hali ya hewa inabadilika, watu wanakata miti inapanda nyumba.
Ndio ubaya wa haya mambo kwamba yanaathiri Tanzania nchi nzima na dunia nzima. Kwa hiyo haimaanishi kwamba sisi tusipofanya haituathiri au wao wanapofanya tufaidike, wote inabidi tuungane, si ndio?
Ndio. Tukubali tu kwamba umri inaenda, dunia nayo inazeeka sasa.
Yamaza kuchoka bado bwana, wewe unajua umri wa dunia.
Inachakaa, acha ilete joto. Ndio.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza, tukirudi tutaipata mada ya pili.